Hello, Bwana asifiwe tena. Rafiki yako hapa Patrick Seuya, na leo tena tunaendelea na series yetu ya Set Me on Fire. Tulianza kwa session iliyopita na nakutia moyo uisikilize kama ilikupita, lakini kimsingi tunaangalia jinsi ambavyo nidhamu za kiroho zinavyoweza kuwasha na kuchochea moto wa Mungu ndani yako, jinsi ambavyo nidhamu za kiroho zinaweza zikakupa consistency kwenye maisha yako ya kiroho. Usiwe na ups and low and downs, usiwe na highs and lows, usiwe na kipindi ambacho unajisikia uko karibu sana na Mungu halafu na kipindi kingine unajisikia kabisa unaishi kwenye ukingo kabisa wa kurudi nyuma duniani. Uwe na mwendelezo kwenye mahusiano yako na Mungu. Sasa tunaangalia jinsi ambavyo nidhamu za kiroho ni silaha muhimu, ni kitendea kazi muhimu cha kukusaidia kuwasha moto na kuchochea moto wa Mungu ndani yako. Na kwenye session iliyopita nilikuonyesha jinsi ambavyo nidhamu za kiroho ni kama kuni, kama ambavyo kuni zilikuwa kwenye madhabahu wakati wa Agano la Kale, na Biblia inasema kwenye Mithali kwamba pasipo kuni moto unazimika. Na kwa hiyo ili moto uendelee kuwaka lazima uchochee, uingize kuni, uchochee moto uendelee kuwaka. Na tukawa tumeona kwamba kwenye Agano la Kale Mungu alimuelekeza kuhani, aliwaelekeza makuhani katika Israeli kwamba mojawapo kati ya majukumu yao ya msingi kila siku asubuhi ni kuhakikisha kwamba wamechochea kuni kwenye madhabahu. Kwa hiyo tukaona kwamba wewe na mimi ndio makuhani sasa hivi. Biblia inasema sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Lakini pia miili yetu ni dhabihu pia iliyo hai. Biblia inasema tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Kwa sasa hivi Mungu hakai tena kwenye hekalu na dhabihu haitolewi tena kwenye madhabahu ile. Mungu anakaa ndani yetu kwa sababu sisi ndio hekalu la Mungu. Halafu dhabihu pia ni sisi wenyewe. Kwa hiyo nidhamu za kiroho ndio namna yako wewe ya kuchochea kuni na kuhakikisha kwamba moto wa Mungu hauzimiki ndani yako. Na tukawa tumeona kwamba nidhamu za kiroho zenyewe ni neno, kusoma na kutafakari neno la Mungu, kuishi maisha ya maombi, maisha ya mifungo, ibada na kudhamiria kwa dhati kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, pamoja na kusema habari za Yesu kwa watu wengine. Mtu ambaye anaziishi nidhamu hizi ni mtu ambaye moto utaendelea tu kuwaka ndani yake siku zote. Atakuwa sio Mkristo wa msimu. Unajua mtu mmoja alisema, a part-time Christian cannot defeat a full-time devil. Huwezi kuwa Mkristo wa msimu afu ukamshinda shetani ambaye anapiga kazi hadi overtime afu halipi. Huwezi kumshinda shetani ambaye anapiga kazi masaa 24. Huwezi kumshinda kama wewe ni Mkristo wa Jumapili. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo nidhamu za kiroho zitakusaidia yule wewe wa Jumapili, wewe ndio wewe wa Alhamisi jioni, wa Ijumaa jioni, wa Jumamosi jioni. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ambavyo nidhamu za kiroho zina mchango na zina msaada kwenye maisha yetu kama Wakristo. Leo tunaenda deep zaidi, na ninaamini neno hili la Mungu ambalo unakwenda kulisikia litakujenga, litakuinua, kwa sababu neno la Mungu pia linapokuja huwa linakuja na nguvu ya Mungu ya kulifanya lenyewe litokee. Kwa hiyo ukisikia hapa leo kuhusu nidhamu za kiroho, ujue pia hili neno limekuja na nguvu na neema ya kukuwezesha wewe kuziishi nidhamu za kiroho kwenye maisha yako ya kila siku, kwa sababu Biblia, Mungu amesema neno lake halitamrudia bure, litatimiza mapenzi yake, litafanya kile alichosema. Kwa hiyo ukilisikia neno la Mungu basi ujue ni wakati wa kuchukua hatua, kwa sababu tayari neema imekuja na nguvu imekuja ya kukuwezesha. Nataka tusome pamoja andiko hili kwenye Wagalatia 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Biblia inasema, huyu ni Mtume Paulo sasa anawaandikia Wagalatia, anawaambia, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkienenda kwa Roho, hampo chini ya sheria. Basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Sasa kitu kimoja cha muhimu sana cha kunoti hapa ni kwamba Wagalatia hawa ambao Paulo anawaambia waenende kwa Roho walikuwa wameokoka kama wewe na mimi. Yaani hawa hawakuwa wapagani, hawa walikuwa ni Wakristo. Lakini Paulo anawaambia enendeni kwa Roho. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kabisa ukawa Mkristo alafu ukawa unaenenda kwa mwili. Paulo anawaambia enendeni kwa Roho. Nakumbuka Ulipookoka, Mungu alideposit nguvu yake ndani yako ya kukuwezesha kuenenda kwa Roho. Ulipopokea ujazo wa Roho Mtakatifu, Mungu alideposit ndani yako nguvu na uwezesho wa kukusaidia kuweza kuishi maisha matakatifu. Lakini bila kuziishi nidhamu za kiroho, utakuwa umeokoka, lakini nguvu ya kukuwezesha kuishi maisha matakatifu itakuwa haipo. Ipo ndani yako, lakini haujaichochea wala kuiruhusu ifanye kazi. Kwa hiyo nidhamu za kiroho zinachofanya, nidhamu za kiroho zinakusaidia kuichochea nguvu ya Roho Mtakatifu na kuiruhusu ikuwezeshe uweze kuenenda kwa Roho. Na hicho ndicho ambacho Mtume Paulo anawaambia wa Galatia. Kwa kazi kubwa ya Mkristo baada ya kuokoka ni kuichochea na kuiruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ifanye kazi kwenye maisha yake. Bila hivyo utakuwa Mkristo kama Wagalatia walivyokuwa. Utakuwa Mkristo ambaye anaishi mwilini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili uweze kuishi kwa Roho unahitaji nguvu, na hiyo nguvu unaichochea na kuiruhusu kupitia nidhamu za kiroho. Kupitia nidhamu za kiroho. Unajua kuwa na nguvu ni jambo moja, halafu kuwa na nguvu inayofanya kazi ni jambo lingine kabisa tofauti. Kwa nguvu ipo ndani yako. Ndio maana Waefeso 3:20 inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kupita yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Kila Mkristo ana nguvu, lakini nguvu inayofanya kazi sio sawa kwa kila Mkristo. Kila Mkristo alipewa nguvu na Mungu, lakini kila mmoja wetu ana kiwango chake cha nguvu inayofanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu kila Mkristo pia ana mchango kwenye kuamua kwamba ni nguvu kiasi gani itafanya kazi kwenye maisha yake. Na huo mchango sasa upo kwenye nidhamu za kiroho. Kwa kadri ambavyo Mkristo yuko serious kwenye kuziishi nidhamu za kiroho, ndivyo ambavyo ataendelea kuona kiwango cha nguvu ya Mungu inayofanya kazi kwenye maisha yake kikiongezeka. Kwa nidhamu za kiroho zinakusaidia kuongeza ile kadri ya nguvu itendao kazi, ile nguvu inayotenda kazi ndani yako. Nidhamu za kiroho zinakusaidia kuiongeza, kuichochea na kuiongeza. Zinakusaidia kugenerate nguvu ya Mungu na kuiruhusu ifanye kazi. Usipokuwa Mkristo wa nidhamu za kiroho, utakuwa na nguvu ambayo iko dormant tu ndani yako. Ndio maana Wakristo wengi wanaishi maisha ya kushindwa, wanaonewa na nguvu za giza, wanaonewa na wachawi, wanakemea pepo, hakuna kitu kinachotokea. Wanalitaja jina la Yesu lakini hakuna kitu, kwa sababu hakuna nguvu ndani yao. Hakuna nguvu ndani yao ambayo inatenda kazi ya kuweza kuzalisha matokeo. Kwa hiyo ukiziishi nidhamu za kiroho, kinachotokea ni kwamba unaongeza kiwango cha nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yako. Ukiwa Mkristo ambaye haishi nidhamu za kiroho, nguvu ya Mungu inakuwepo ndani yako, lakini inakuwa iko dormant. Unakuwa kama zile zinaitwa dormant volcanoes, yani iliwahi kulipuka zamani kama mlima Kilimanjaro, lakini hadi leo kuna shimo tu, ukipita kwa ndege, kwa picha ya satellite unaweza ukaliona kwamba hii hapa ilishagi kulipuka miaka mingi sana iliyopita, ndio ikatengeneza hii mlima, lakini iko dormant, imekufa, imelala, haijafa, imelala, imelala. Lakini kuna milima ambayo iko active, Kama mfano mlima kama Oldonyo Lengai, kuna kipindi unaanzaga kufuka moshi, unaanzaga kunini, kwa hiyo inaonyesha kwamba bado volcano yake iko active. Kwa hiyo Mkristo ambaye yuko hai anapaswa kuwa ni Mkristo ambaye nguvu yake ndani yake iko active, inaweza ikaleta mabadiliko, inaweza ikasababisha kitu kikatokea. Umeshawahi kujiuliza ni kitu gani ambacho kilimpa Yesu Kristo ufanisi alipokuwa hapa duniani? Yesu Kristo alivyokuja hapa duniani akavaa mwili, moja ya vitu ambavyo alivifanya ni kwamba alijitiisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Hakuna kitu chochote ambacho Yesu alikifanya ambacho hakikuwa kimeongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa ukiangalia maisha ya Yesu Kristo utagundua kwamba ile nguvu iliyokuwa inafanya kazi kwenye maisha ya Yesu Kristo iliweza kuendelea kuwepo consistently, kwa sababu kwenye mtindo wa maisha ambao Yesu alikuwa anauishi, Yesu alikuwa anaziishi nidhamu za kiroho. Yesu aliishi kwa namna ambayo ilikuwa tu ni yeye anavyoishi siku yake asubuhi hadi jioni, nguvu inazalishwa ndani yake. Ndio maana alikuwa na ufanisi wa kiwango cha juu sana. Ndio Maana alikuwa na ufanisi wa kiwango cha juu. Alikuwa hana highs and lows. Alikuwa yuko consistent kwenye utendaji wake na kwenye ufanisi wake. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa ni mtu wa nidhamu za kiroho. Yesu alikuwa ni mtu wa maombi sana. Nitakuonyesha hapa mbele. Yesu, ukianza tu kusoma Agano Jipya, Yesu ndio mtu anayefunga kwa siku 40 kwenye Agano Jipya. Yesu alikuwa ni mtu wa kusema habari njema, ndio mwinjilisti mkubwa kuliko wote. Yesu alikuwa ni mtu wa kuishi maisha matakatifu. Kwa Yesu alikuwa ni mtu wa nidhamu za kiroho, ndio maana nguvu ilikuwepo ndani yake na ilikuwa inafanya kazi. Kwa Yesu Kristo aliziishi nidhamu za kiroho. Waebrania 5 mstari wa 7 inasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kuna nidhamu za kiroho kadhaa kwenye huu mstari. Huyu ni mwandishi wa Waebrania. Hapa sasa ana benefit of a hindsight. Yaani anayaangalia maisha ya Yesu kwa kutokea kwenye rear view mirrors, kutokea kwenye vioo vya nyuma vile vya kuangalia kwa nyuma. Yesu ameshaishi sasa, ameshaondoka. Mwandishi wa Waebrania anafanya reflection, anatuambia kwa nini Yesu Kristo aliishi maisha yenye ufanisi. Anatupa kanuni ambazo Yesu Kristo aliziishi. Anatuambia Yesu alikuwa ni mtu wa maombi na dua na kulia sana. Halafu pia anaongeza kanuni nyingine ya nidhamu za kiroho. Anasema Yesu alikuwa ni mcha Mungu. Nilikwambia kuishi maisha matakatifu na yenyewe ni nidhamu ya kiroho. Kwa mwandishi wa Waebrania anatupa dirisha kwenye maisha ya Yesu Kristo. Anasema kilichozalisha nguvu kwenye maisha ya Yesu na kuifanya nguvu ile ikawa inafanya kazi consistently ni kwamba Yesu alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa ni mtu wa dua, alikuwa ni mtu wa kulia sana, na alikuwa ni mtu wa maisha matakatifu. Kwa hizo nidhamu tu za kiroho zikafanya nguvu ya Roho Mtakatifu ikawa inaendelea kufanya kazi ndani yake. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaendelea kufanya kazi ndani yake. Anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa, maombi na dua pamoja na kulia sana alipokuwa kwenye siku za mwili wake. Yesu Kristo sasa hivi yupo mbinguni anatuombea, lakini hayupo tena kwenye siku za mwili wake. Ambaye yuko kwenye siku za mwili wake ni nani? Ni wewe na mimi. Kwa kama Yesu ambaye alikuwa ni Mungu 100% alihitaji nidhamu za kiroho ili aweze kushinda alivyokuwa kwenye siku za mwili wake, wewe na mimi ambao ndio tupo kwenye siku za miili yetu sasa hivi, hatuwezi tukatoboa bila nidhamu za kiroho. Hatuwezi kuishi maisha ya ushindi bila nidhamu za kiroho. Kama Yesu aliishi maisha ya maombi, ya dua na kulia sana na kumcha Mungu, ndipo akaona nguvu ya Mungu kwa kiwango ambacho amekiona. Roho Mtakatifu akaendelea kufanya kazi kwenye maisha yake na akawa na ufanisi wa hali ya juu. Wewe na mimi hatuwezi kuwa special kuliko Yesu. Kwa hiyo tunazihitaji nidhamu za kiroho ili tuweze kuishi maisha yenye ufanisi. Tuweze kuishi maisha yenye ushindi. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa ni mtu wa faragha na Mungu. Marko 1:35 inasemaje? Marko 1:35 inasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Yesu alikuwa anatengeneza muda alfajiri na mapema, anaenda mahali anamwomba Mungu. Lakini pia ukisoma hapa Isaya 50 mstari wa 4, Isaya 50 mstari wa 4, hizi ndio zile zinaitwa messianic prophecies, yani ni ule unabii wa kimasihi. Kwa hapa ni Yesu anaongea miaka karibia 700 kabla hajaja, lakini anaongea kwa kupitia kinywa cha nabii Isaya. Kwa kupitia nabii Isaya tunapata dirisha lingine kwenye maisha ya Yesu. Tunaona pia kwamba Yesu aliishije, kilichomsaidia akaweza kuwa na nguvu inayofanya kazi consistently kwenye maisha yake. Isaya anasema, huyu ni Yesu sasa anaongea kupitia Isaya, anasema Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Yesu Kristo anasema kilichokuwa kinamsaidia anaweza kupata neno fresh Word from God. Kila siku anaweza kuwa na neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Alimwambia shetani, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. By every word that proceeds out of the mouth of God. Sasa kilichomfanya akawa anaweza kupata neno kila siku, hiyo proceeds ni kauli endelevu. Kilichokuwa kinamsaidia anaweza kupata neno kila siku linalotoka kwenye kinywa cha Mungu ni kwamba anatupa hapa siri, anasema alikuwa anaamka alfajiri baada ya alfajiri. Anasema nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka, huniamsha asubuhi baada ya asubuhi. Yesu alikuwa ni mtu wa kuzianza siku zake asubuhi na muda na Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mtu wa nidhamu za kiroho, na hiyo ni siri nyuma ya ufanisi wa Yesu Kristo. Lakini pia siri nyingine ambayo tunaiona pale pale kwenye Waebrania tuliyosoma ni kwamba Yesu alikuwa ni mtu wa kuishi maisha matakatifu. Ukisoma Waebrania 1:9 na yenyewe inasema Mungu anamwambia sasa Yesu Kristo anamwambia, you have loved righteousness and hated iniquity. Therefore God your God has anointed you with the oil of gladness above your fellows. Kwa sababu umependa haki na kuchukia uovu, Mungu wako amekupaka mafuta zaidi ya ndugu zako. Upako ambao ulikuwa kwenye maisha ya Yesu Kristo, sababu mojawapo iliyochangia upako kwenye maisha ya Yesu Kristo ni kwamba Yesu alikuwa anachukia uovu, alikuwa anachukia dhambi, alikuwa anaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Mtu mmoja alisema kuna kiwango cha upako, kuna kiwango cha nguvu ya Mungu ambacho hatutakuja tukifikie hadi tumeamua kuchukia dhambi na uovu. Unajua Biblia haisemi kwamba Yesu alikuwa hapendi uovu. Biblia inasema Yesu alichukia uovu. Alipenda haki na akachukia uovu. He loved the righteousness and he hated lawlessness and iniquity and wickedness. He hated. Unajua kuchukia sio sawa na kutokupenda. Hating is not the same as disliking. Hating ina force fulani. Kuchukia kunahitaji nguvu, kunahitaji energy. Sasa wengi wetu hatuupendi uovu, lakini hatuuchukii. Sasa kama tutatembea na nguvu, Biblia inasema kwa sababu Yesu alichukia uovu, Mungu akampaka mafuta zaidi ya ndugu zake. God anointed him with oil above his fellows. Above his fellows, above his companions. Kama kuna kiwango fulani cha utendaji wa kimungu ambacho hatutakifikia hadi tumechukia uovu with passion, with energy. Tunachukia uovu, tunachukia wickedness with passion and with energy. Tunachukia uovu. Kama uko kwenye movie, hiyo movie tutaichukia. Kama uko kwenye jamii yetu, tutakemea, tutaomba na tutachukia uovu with energy. Sio tu kwamba sipendi uovu kwa hiyo sitaki kujihusisha nao. Sio tu kwamba sipendi uovu, yaani uovu nauchukia with passion and energy. Hiyo ni nidhamu ya kiroho. Kupenda haki, kupenda, loving righteousness. Sio kufurahia haki, kupenda haki. Love is a verb, is an action. Yani actively I'm working out my salvation. Yani kile kilichotokea ndani yangu nilipookoka, I'm working it out actively in my daily life. Biblia inasema because we have loved righteousness and hated wickedness, God, your God, has anointed you with the oil of righteousness above your fellows. Mungu amekupaka mafuta zaidi ya ndugu zako, zaidi ya companions wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umependa haki na umechukia uovu. Kupenda haki na kuchukia uovu ni nidhamu ya kiroho. Kupenda kuishi maisha matakatifu, kuchagua kuishi maisha matakatifu kwenye dunia hii ambayo imeharibika tunayoishi, hiyo ni nidhamu ya kiroho. Kuna mtu mmoja, kuna imani fulani wao wanaamini, sio hata Wakristo, lakini wanaamini kwamba yani uovu ukiwa unafanyika mbele yako, yani kwa mfano umekaa ofisini hivi na office mates wako Wanaongea vitu visivyofaa, visivyopendeza, wanafanya utani mchafu ambao haumpendezi Mungu. Yani you have to do something about it. Wao wanaamini kwamba you have to do something about it. Yani kemea. Kama huwezi kukemea, yani hata simama ondoka basi. Kama huwezi kusimama na kuondoka, basi nuna. Yani waonyeshe expression yako ionyeshe kwamba you are not enjoying what is going on. Kuchukia nini? Sasa hii ni haki ya Mafarisayo. Kwa haki ya mtu wa Mungu inapaswa kuwa zaidi. Yani onyesha kwamba mimi sipendi uovu, nachukia uovu. Hiyo ni nidhamu ya kiroho. Na ukiishi hivyo, ukichagua kuishi hivyo, ukichagua kupenda haki na kuchukia uovu kwenye maisha yako ya kila siku, kwenye maamuzi yako ya kila siku. Kuchukia uovu, yani ni redio inaimba uovu, mimi nitaizima. Kwa sababu gani? Kwa sababu nachukia uovu. Sasa ukiishi hivyo, moto wa Mungu utawaka ndani yako na utadumu. Hautakuwa unawasha moto na kuuzima kila siku. Profesa wangu mmoja wa Bible School aliniambia changamoto yetu ni kwamba tunawasha moto wa uamsho leo, afu kesho tunauzima. Kesho kutwa tunawasha tena, afu kesho kutwa tunauzima tena. Kwa hiyo tuko kwenye cycle fulani hivi ya kama rat race fulani, tunawasha na kuzima na kuwasha na kuzima. Sasa vitu vinavyozima uamsho kwenye maisha ya Mkristo ni kutokuziishi nidhamu za kiroho, ni kutokuchukia dhambi na uovu. Kwa hiyo unajikuta yani umekuwa compromised sana kwa namna nyingi, lakini Yesu Kristo alichukia uovu na akapenda haki. Hakuwachukia wenye dhambi, lakini aliichukia dhambi with passion. Ndio maana akaja akaifia msalabani, kwa sababu aliichukia uovu na alipenda haki. Kwa whatever the price that had to be paid for righteousness, Jesus Christ paid it. Kwa nini? Kwa sababu upendo ni kitendo. Upendo ni kitendo. Kwa hiyo righteousness, kuchagua kuishi maisha matakatifu, hiyo ni nidhamu ya kiroho. Ndio maana pia Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Huo utakatifu unatafutwa. Yaani pamoja na kwamba righteousness ni right positioning, ni kusimama sehemu sahihi pale ambapo Mungu anataka usimame, na tunaipokea bure kwa kumwamini Yesu. Lakini baada ya hapo pia kile kilichotokea ndani yetu lazima sasa tukiexhibit, to work out our salvation. Biblia inasema we should work out our salvation with fear and trembling. Tufanyie kazi kile ambacho kimeshatokea ndani yetu, kiwe sehemu sasa, kiwe halisi kwenye maisha yetu ya kila siku. Na hiyo ni nidhamu ya kiroho, kufanya maamuzi, kuchagua kuishi maisha matakatifu, kuchagua kutokula chakula cha mfalme. And that was just a decision ambayo Danieli na wenzake walifanya, kwamba hapa kuna chakula cha mfalme kinaliwa, lakini sisi tumeadhimu. Biblia inasema Danieli aliadhimu moyoni mwake kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Kwa hiyo akamwomba mkuu wa matowashi, akachukua hatua. Alidhamiria, akafanya maamuzi, akachukua hatua, akamuomba mkuu wa matowashi aondoe portion yao ili wasijitie unajisi. Kwa kuishi maisha matakatifu kwenye dunia hii ambayo iko compromised, kama utautunza moto wa Mungu ndani yako, lazima uchague. Yaani watu wajue kwamba kama wanapika report of sin, waonyeshe kwamba hela za donors zimefanya activity ambazo hazijafanyika, wajue kwamba hawawezi wakakuingiza na wewe. Wajue kwamba sio tu kwamba hupendi, unachukia uovu. Hivyo ndivyo unavyotunza moto wa Mungu ndani yako. Kama kuna janja janja fulani inafanyika ambayo unajua kabisa hii haimpendezi Mungu, watu wajue kwamba wewe huwezi kuwa sehemu ya hiyo. Kwa Yesu Kristo alipenda haki akachukia uovu. Watu wote ambao kwenye Biblia ambao waliishi maisha ya ushindi ni watu ambao walikuwa ni watu wa nidhamu za kiroho. Danieli alikuwa ni mtu wa nidhamu za kiroho, aliishi maisha matakatifu. Yusufu alikuwa ni mtu wa nidhamu za kiroho. Yoshua alikuwa ni mtu wa nidhamu za kiroho. Mordekai alikuwa ni mtu wa nidhamu za kiroho. Yaani ukiangalia maisha yao unaona ni watu wa maombi, watu wa mifungo, watu wa kufanya maamuzi ya kukataa uovu na kumuishia Mungu. Because you have loved righteousness and hated, not disliked, and hated iniquity, immorality, wickedness. You have hated wickedness. Then God, your God, has anointed you above your companions, above your fellows, above your peers. Anointing, kuna kiwango fulani cha anointing kwenye maisha yetu hatuwezi tukakifikia hadi tumedhamiria kuchukia uovu, kuichukia dhambi, kuchukia upotofu, kuchukia mambo yasiyompendeza Mungu. Unajua Mungu anachukia uovu. Sasa wewe huwezi kuwa rafiki wa Mungu afu usichukie anachokichukia. Kumpenda Mungu ni kupenda anachokipenda na kuchukia anachokichukia. Kwa kama Mungu anauchukia uovu with passion, hawezi, kuna kiwango fulani cha nguvu yake hata kiruhusu kwenye maisha yetu kama bado tuna compromise, kama bado hatupendi uovu lakini hatuuchukii. Kwa katika nidhamu za kiroho ambazo unaziona kwa Yesu, Yesu alichukia uovu. Na ndio maana kuna kiwango fulani cha utendaji wa nguvu ya Mungu unakiona kwenye maisha yake. Kwa kwenye maisha ya Yesu Kristo ukiangalia vizuri, Yesu Kristo alikuwa ni mtu wa nidhamu za kiroho. Alikuwa ni mtu wa maombi, mtu wa kutengeneza nafasi kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya nidhamu za kiroho. Alivyokosa nafasi mchana, alienda usiku kwenye maombi. Tunakutana na Yesu anamaliza kuwahudumia makutano, anaenda mlimani kwenda kuomba. Anawaambia wanafunzi wake wavuke mpaka ng'ambo. Unakumbuka ile wanafika katikati ya bahari huko, wanakutana na mawimbi, Yesu anawatokea. Alikuwa ametokea mlimani kuomba. Yesu alikuwa ni mtu wa faragha na Mungu, alikuwa anatengeneza nafasi kwa ajili ya Mungu. Tunaishi kwenye dunia ambayo iko kasi sana, maisha yako bize sana, lakini tukiendekeza ubize, tukaacha kutengeneza nafasi kwa ajili ya nidhamu za kiroho, moto wa Mungu hautadumu ndani yetu. Tutakuwa tunawasha moto na kuzima kila siku. Lakini consistency inakuja kwa kuwa na consistency kwenye muda wetu na Mungu. Tengeneza nafasi kwa ajili ya Mungu. Kama huna muda asubuhi, basi ukiwa una transition kutoka nyumbani kwenda ofisini, tumia huo muda badala ya kusikiliza redio, sikiliza Biblia, audio Bible. Sikiliza audio Bible huku unaomba katika roho, huku unanena kwa lugha. Sikiliza mahubiri huku unaomba katika roho. Sikiliza nyimbo za injili zenye uvuvio wa Roho Mtakatifu huku unaomba katika roho. Kwa kama kwa mfano unatumia lisaa kwenye foleni, yani utajikuta umeenda mbali sana. Ukiwa na hiyo tabia kila siku asubuhi ukienda unasikiliza neno, unaomba katika roho, jioni ukirudi pia hivyo hivyo. Yaani wewe by the time inafika Jumapili unaenda kanisani, utaenda na kitu, hautaenda kuwashwa, hautaenda kanisani ndio moto wako ukaanze kuwashwa. Utaenda huku unawaka moto ndani yako. Na hicho ndio Mungu alichokikusudia. Kama unapanda daladala, yani kaa huo muda ambao unatumia kwenye daladala, soma Biblia, tafakari, soma kitabu kizuri chenye uvuvio wa Roho Mtakatifu. Mwambie mtu kuhusu Yesu Kristo. Tengeneza nafasi kwa ajili ya Mungu. Hizo ndo nidhamu za kiroho na hicho ndo tunachokiona kwenye maisha ya Yesu Kristo. Kitu ambacho kilimpa Yesu Kristo ufanisi. Unajua Yesu hakuacha jengo lolote, wala Yesu hakuacha kitabu chochote, lakini kazi zake alizozifanya. Yesu ndo mwanadamu wa kwanza aliyeandikwa zaidi hapa duniani. Hakuna mwanadamu aliyeandikwa kama Yesu Kristo. Alafu wa pili kwa mbali sana anafuatia Martin Luther, na mwenyewe kilichompa umaarufu ni Yesu mwenyewe. Kwa hakuna mwanadamu mwenye ufanisi hapa duniani kama ambao alikuwa nao Yesu Kristo. Kwa miaka 3.5 akatengeneza watu wachache, halafu hao watu wakaenda kupindua ulimwengu. Kwa miaka 3.5 Yesu Kristo akasema maneno ambayo hadi leo billions ya vitabu vimeandikwa kutokana na maneno ya Yesu. Yaani misemo na maneno ya Yesu ndio misemo na maneno maarufu zaidi duniani. Vitu ambavyo aliviongea zaidi ya miaka 2025 iliyopita. Huo ni nini? Huo ni ufanisi. Ufanisi. Sasa kilichompa Yesu ufanisi sio tu kwamba alikuwa mwana wa Mungu, sio tu kwamba alikuwa ni Mungu. Yesu Kristo alikuwa ni mtu aliyeziishi nidhamu za kiroho. Ndio maana anasema sisi wanafunzi wake tukiishi kama yeye tutafanya kazi kubwa kuliko alizozifanya yeye. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu hata kimoja ambacho Yesu alikifanya kwa sababu yeye ni Mungu. Yesu alifanya alivyoyafanya kwa sababu alikuwa anaanzisha, alikuwa anatutengenezea njia sisi tukiweza kuishi kwa kanuni alizoziishi tuweze kufanya kazi kubwa kuliko yeye. Kwa sababu kama alifanya vitu kwa sababu tu ni Mungu, asingeweza kutuambia kwamba na sisi tunaweza tukavifanya. Kwa Yesu alikuwa ni mtu mwenye ufanisi. Kwa Yesu alikuwa ni mtu mwenye ufanisi. Na siri ya mafanikio ya Yesu Kristo Na siri ya ufanisi wake ilikuwa ni nidhamu za kiroho. Wanasema scholars wanasema, Jesus had a soothing personality. Alikuwa ni mtu mororo. Alikuwa ni mtu ambaye ana personality fulani ambayo ni soothing. He was calm and collected even under intense pressure. Wewe fikiria siku ile yeye ndo amekuja kukamatwa, watu wamekuja na mienge na mapanga na marungu, halafu Yesu katikati ya hizo chaos zote, Yesu ana utulivu wa kumuona askari wa kuhani mkuu mmojawapo amekatwa sikio. Yesu anainama, analichukua, afu analirudishia sehemu yake. Huyo ni mtu ambaye, yani huku nje kuna chaos, lakini ndani kwake kuna utulivu sana. Ni mtu ambaye alikuwa calm, ni mtu ambaye alikuwa yuko collected, ni mtu ambaye alikuwa yuko calculated, ni mtu ambaye alikuwa hareact. Unajua nowhere kwenye Injili panapoonyesha kwamba Yesu amewahi kukimbia hapa duniani. Yesu hajawahi kukimbia. Yaani alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye huku ndani kwake kuna utulivu. Alikuwa hana anxiety. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtu anayetumia muda mwingi sana na Mungu. Kwenye dunia hii tunayoishi, ukitaka kuwa na utulivu wa ndani, utulivu wa nafsi, basi jifunze kutumia muda na Mungu. Yesu alikuwa anchored, he had an anchor in his soul. Na hiyo anchor ilikuwa inaimarishwa kila siku kutokana na mahusiano yake na Mungu. Juzi niliona kitabu fulani kinaitwa An Anxious Generation. An Anxious Generation. Kinahusu Gen Z na jinsi ambavyo mazingira yao na dunia yao inawafanya wanakuwa anxious all the time. Sasa kwa Gen Z ambao mnanifuatilia wadogo zangu, hakuna kitu ambacho kitakufanya uwe grounded kama kutumia muda na Mungu. Kutumia muda na Mungu kwa maombi na mifungo na kusoma neno na kutafakari kutakupa grounding. Nidhamu za kiroho zitakupa grounding na zitakuondolea anxiety. Hiyo tunaiona kwenye maisha ya Yesu Kristo. Yesu alikuwa ni mtu ambaye yuko grounded, ni mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye yuko solid. Alikuwa ni mtu ambaye mambo yanayotokea alikuwa wala hayamsumbui wala hayamhangaishi. Kunatokea tufani, wanafunzi wa Yesu wanapiga mayowe, Bwana, sio kitu kwako kwamba tunaangamia. Yesu alikuwa amelala muda huo. Yesu alikuwa amelala. Kwa nini? Kwa sababu nidhamu za kiroho zilikuwa zimempa grounding. Alikuwa ndani yake ana utulivu, ndani yake yuko sawa. Jana kuna mtu mmoja aligonga gari ya mbele yake, alafu ameshuka pale akaanza kutukana, akaanza sasa yeye mwenyewe ndo ana makosa, alafu yeye mwenyewe ndo anatukana. Sasa tukawa tunajiuliza huyu mtu anamtukana nani? Lakini baadaye tukagundua kwamba yani hiyo hivyo ndo anavyojisikia ndani yake. Yaani sio hata kwamba anamtukana mtu yoyote, yani anajaribu kuexpress kile kinachoendelea ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu huku ndani kuna turbulence, kuko turbulent, huku ndani kuna mvurugano. Huu mvurugano anauexpress kupitia yale maneno anayoyasema. Sasa ukitaka kuwa calm, ukitaka uishi kama ambavyo Yesu aliishi, inabidi uziishi nidhamu za kiroho, kwa sababu hicho ndio kilichompa Yesu Kristo ufanisi. Nataka nikuachie muda utafakari na umuombe Mungu pia akusaidie. Mwombe Mungu akusaidie kama ambavyo Yesu Kristo alikuwa ni mtu wa nidhamu za kiroho, na wewe pia uziishi nidhamu za kiroho. Yesu alikuwa ni mtu wa neno sana, sio kwa sababu alikuwa ni Mungu. Yesu alikuwa ni mtu wa neno kwa sababu alikuwa analisoma neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema Yesu akachukua chuo cha Isaya akafungua mahali palipoandikwa. Kwa nini akafungua mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yuko juu yangu? Kwa sababu alikuwa anapajua, alikuwaga anapafungua mara nyingi. Kwa hiyo alikuwa anajua hapo mahali ni wapi. Anamwambia shetani imeandikwa. Hamwambii nilisikia nilivyokuwa mbinguni kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Anamwambia imeandikwa, maana yake amesoma. Wanazuoni wanasema kwenye Injili zile nne Yesu Kristo amenukuu na kugusia, yaani kuna ile kunukuu moja kwa moja, lakini kuna ile kuzungumzia kwenye mazungumzo tu ya kawaida. Yesu amenukuu zaidi ya vitabu 14 vya Agano la Kale. Hiyo ndio ilikuwa Biblia ya kipindi cha Yesu. Lakini Yesu alikuwa anaijua kiasi kwamba alikuwa akiongea yalikuwa yanatoka maandiko. Alikuwa anamnukuu Danieli, alikuwa anamnukuu Isaya, alikuwa anamnukuu Nani? Zakaria. Yaani yalikuwa zinatoka maandiko, ananukuu Kumbukumbu la Torati. Yalikuwa yanatoka maandiko kwa sababu ndio yalikuwa yamejaa ndani yake. Hiyo ni nidhamu ya kiroho. Alikuwa ni mtu wa kusoma na mtu wa kutafakari neno. Alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa ni mtu wa mifungo, alikuwa ni mtu wa kusema habari njema, lakini pia sana alikuwa ni mtu wa kupenda haki na kuchukia uovu. Kwa hiyo natamani nikutie moyo, Mungu akusaidie kwa neno hili. Mwambie Mungu akusaidie. Labda unahitaji kusikiliza tena hii video mara nyingine na nyingine. Mungu akusaidie uweze na wewe na mimi tuweze kuziishi nidhamu za kiroho kama Yesu Kristo ambavyo aliishi, ili tuweze kuwa na ufanisi kwenye maisha yetu. Mungu akubariki sana unapofanya hivyo.